Haya wadau wangu, wapenzi watazamaji, leo tuko Chanika, Chanika kwa Dadi, Manispaa Ilala, jijini Dar es Salaam. Tunaletea kazi mpya kabisa, nyumba ya kisasa. Yaani naposema nyumba ya kisasa ni bonge la jumba, mdau wangu. Jumba hili sio la kukosa kama unavyoliona. Haya ndio mazingira ya nje. Ni jumba la kisasa kabisa, jumba la kifahari, ndani lina full garden kama unavyoona mdau wangu. Huko kuna miti tayari imeshapandwa. Mdau wangu, nyumba hii sio kukosa, iko Chanika kwa Dadi, Manispaa Ilala, jijini Dar es Salaam. Yaani iko mtaa mzuri kabisa na iko kilomita 1.5 tu kutoka barabara kubwa ya lami mdau wangu. Na majirani ndio kama unavyowaona, yani majumba yao yote ni majumba ya kifahari. Unaona kule majumba yamezungushiwa fence. Mdau wangu, jumba safi kabisa, jumba la kisasa linauzwa bei nafuu kabisa, milioni 85 tu, milioni 85 unapata jumba lako safi kabisa, full fence, full paving kama unavyoona mdau wangu. Hapo ndio kwenye geti na hapa tuko mazingira ya nje mdau wangu. Nikienda kuonyesha mazingira ndani mdau wangu, lazima umalize biashara hii mapema sana mdau wangu. Kama unavyoiona, hili ni jumba la kisasa kabisa, jumba la kifahari linauzwa milioni 85 tu, liko Chanika kwa Dadi mdau wangu. Ninavyokuonesha hapa mdau wangu, nimefika mazingira yenyewe, ndio maana nimeamua nikuoneshe. Mdau wangu, jumba hili sio la kukosa kama unavyoliona, na full garden. Ninavyokuambia full garden, kama ndio unavyoona hapo, garden yetu ndio hii hapo. Garden safi kabisa kama unavyoiona mdau wangu, ni garden safi kabisa. Unaiona vizuri mdau wangu, yaani ni jumba la kisasa. Ninaposema jumba la kisasa, afu kwa bei yake ni bei nafuu kabisa. Bei ni nafuu kabisa, milioni 85 tu unapata jumba lako safi kabisa. Haya, jumba lenyewe ndio hilo kama unavyoliona, full AC, full tiles, full gypsum, kila kitu ndani kimeshakamilika mdau wangu. Wewe ni kupiga deki na kuingia ndani. Jumba ina fence kubwa kabisa kama unavyoliona, ni jumba safi kabisa, jumba la kisasa. Jumba hili sio la kukosa mdau wangu, popote ulipo unatakiwa ufike uje ukague, tumalize biashara mapema kabisa. Biashara tunaimaliza asubuhi. Mdau wangu, ni jumba safi kabisa kama unavyoliona. Yaani ninaposema jumba la kisasa sio la kukosa mdau wangu. Umeona? Yaani sehemu ya kupumzikia ndio huko. Hiyo ndio sehemu ya kupumzikia. Ni jumba safi kabisa. Naenda kuonesha mazingira ya ndani mdau wangu kama unavyoiona. Naenda kuonesha mazingira ya ndani mdau wangu, sio la kukosa jumba hili, unaona? AC, full AC, full tiles, aluminium. Nyumba hii ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, ina dining room, ina sitting room, ina public toilet, ina store, ina jiko. Iko safi kabisa. Master yetu ni master ya kukaa. Na mazingira ndani ndio kama unavyoyaona. Mazingira ndani ndio kama unavyoyaona mdau wangu. Mazingira ndani ndio kama unavyoyaona. Hii nyumba sio kukosa popote ulipo, popote ulipo nyumba hii sio kukosa. Mwenyewe ana shida ya hatari, ana shida na pesa ya haraka, sio kukosa. Milioni 85 tu unapata nyumba yako safi kabisa. Hii unayoiona hapa ni sitting room. Hii ni sebule. Sebule kubwa kabisa, unaweka sofa zako za kutosha, vitu vyako vya kutosha na kila kitu unachokifanya. Na hii hapa ndio dining, sehemu ya kulia chakula. Unapotoka kwenye dining, sehemu ya kulia chakula, pembeni hapa unaingia kwenye jiko. Hii ni jiko full makabati kama unavyoiona, full makabati kama unavyoiona mdau wangu. Sio kukosa nyumba hii, full makabati na store yake ndio ile kule mbele. Ninaenda moja kwa moja kwenye chumba master. Ninaenda moja kwa moja kwenye chumba master. Hii ndio chumba master. Na kama unavyoona full AC, AC yetu ndio hii hapo. Hii ndio chumba master. Na chumba chake hichi, choo chake ni cha kukaa kama unavyoona mdau wangu. Choo chake ni cha kukaa, choo safi kabisa, choo kikubwa. Na iko vizuri mdau wangu. Naposema iko vizuri namaanisha iko vizuri kweli. Iko vizuri kama unavyoiona mdau wangu. Haya. Sijamaliza kuonesha, naenda kwenye vyoo vya public, naenda kwenye vyoo wanavyotumia familia, watoto na wageni, ndio hivi. Hii ni sehemu ya kunawia na hili linaloingia hapa ni bafu. Hili ndio bafu kama unavyoliona, lakini choo chake hichi hapa. Choo ni hiki, choo safi kabisa kama unavyoona. Hichi ndio choo chake. Mdau wangu, nyumba hii sio ya kukosa. Popote ulipo, popote ulipo, nyumba hii sio ya kukosa. Ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, ina dining room, ina sitting room, ina public toilet. Ni nyumba safi kabisa mdau wangu. Popote ulipo unakaribishwa, popote ulipo unakaribishwa. Haya, na huku ndio nyuma kuna mabanda kama unavyoyaona. Haya ni mabanda ambayo yapo huku nyuma mdau wangu. Yaani hii nyumba ninavyokuambia ni nyumba ya kifahari, ni nyumba ya kifahari. Yaani mmejengewa nyumba kubwa, lakini pia kuna mabanda. Lakini pia kuna choo cha nje kama unavyoviona mdau wangu. Lakini pia kuna mabanda kama quarters boy, kama unaweza kuamua kuwajengea vijana au kama ukaamua kuweka mifugo.
Yote yanawezekana mdau wangu. Nyumba hii sio kukosa, kama unavyoiona huku ni nyuma na iko safi kabisa. Mabanda kama unafuga mbwa, ulinzi kwa ajili ya security. Naam, yote yanawezekana mdau wangu. Nyumba ya kisasa kabisa, nyumba ya kifahari. Wote mnakaribishwa, wote mnakaribishwa. Milioni 85 unaweka mezani, unakabidhiwa jumba lako la kifahari, jumba lenye full AC.